Homa ya wanyama unaitwa Mpox. Huu ugonjwa ni ugonjwa wa virusi, unaambukiza kama kawaida ya magonjwa ya virusi, kugusana au kupitia nguo huenda ambayo mtu amevaa au shuka, vitu vya namna hiyo. Sasa ugonjwa huu ni mbaya na hauna dawa, hauna tiba, una kinga tu kwa maana ya chanjo, na upo kwenye nchi jirani ya kwetu ya Kongo. Tayari huko kuna wagonjwa wengi wamepatikana, na ni ugonjwa hatari ambao unaua. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kupitia kinga, tufanye kinga. Kinga zenyewe ni kurudi tena kama tulivyokuwa tunafanya wakati wa COVID, uviko, tutumie maji tiririka. Naona pale mbele yangu kwenye mgahawa pale ndoo ile ya maji. Turudi tena kwenye ule utamaduni, si tulishauzoea. Turudi tena tuweke mpaka majumbani kama kipindi kile. Unapotoka nyumbani ya safari, nawa mikono kwa maji na sabuni, unakuwa uko salama. Lakini pia isipolazimu sana, sio vizuri kupeana mikono, kwa sababu kama mtu ana vile virusi anaweza kukupatia kwa kushikana mikono. Kwa hiyo tulijaribu kufanya wakati wa COVID na tuliweza. Sasa hivi hauwezi kutushinda ugonjwa, na wenyewe tutaweza. Na bahati nzuri haujaingia Tanzania, hapa hatujapata mgonjwa hata huyo mmoja, ila tunapeana tahadhari kwa maana ya kuchukua kinga, kwa vile sisi nchi hii ni jirani na wenzetu wa huko wanafika mpaka huku, si tunajua hicho kitu wale soko lao ni huku, wanakuja kununua mazao, wanakuja kununua mifugo, wanakuja kusalimiana, maana wengine ni ndugu hapa, ni nchi yetu ya jirani. Kwa hiyo tutumie kinga tukiamini kwamba tunajikinga na ugonjwa huu wa Mpox. Uzuri kwamba hadi sasa hatuna kesi yoyote ya ugonjwa katika mkoa wetu wa Katavi na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Tuchukue tahadhari. Tahadhari nyingine ni juu ya ugonjwa wa kipindupindu, ugonjwa wa kula uchafu, ambao na wenyewe kinga yake ni hiyo hiyo, kuhakikisha tunakunywa maji safi. Najua hatuna maji safi ya bomba, lakini yale yale tunachota kwenye visima vifupi tuhakikishe yanakuwa safi. Na njia rahisi ya kuhakikisha maji unayokunywa ni safi ni kuyachemsha tu. Ukishapata unataka kutoka kisimani, yachemshe, acha yatulie, unakunywa. Tunajua maji yakichemsha yawe matamu sana, lakini ili tujikinge na huu ugonjwa kwa kipindi hiki kifupi lazima tuchukue tahadhari. Lakini tuwe na matumizi sahihi ya vyoo na tuweke vifuniko kwenye vyoo vyetu, tutumie maji tiririka kwenye maeneo ya shule na mikusanyiko. Na isipokuwa lazima sana tujikinge na mikusanyiko ambayo haina sababu. Kwenye maeneo yetu ya mgahawa, wale wanaouza vyakula tuhakikishe vyakula vinahudumiwa vikiwa vya moto, na kama vinakuwa ni baridi, lakini hakikisha wewe unapoenda kupata huduma hapo ukiwa umefuata kinga zote, unawa maji vizuri, maji tiririka, ili ujikinge na kupata vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Ni ugonjwa wa kijinga, lakini ni ugonjwa unaoua, ila mara zote kila ukitokea tunaushinda. Kipindupindu hakijawahi kutushinda. Siku zote kikifika sisi tunafanyaje? Tunakishinda. Kwa hiyo na awamu hii natoa rai kwa watu wa Katete kwamba tukipige vita kipindupindu na tunakiweza, au mnasemaje?